Mudi Nguli, kwema?
Ai bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Ai bwana full shangwe, twamshukuru Mwenyezi Mungu anatutendea, uhai tunao. Tunaendelea kula burudani kwa sababu sasa hivi wana Simba wote ni watu wa furaha. Tunasema tuna nyimbo yetu tunasema tuna enjoy yani. Tuna enjoy soka, tuna enjoy yani. Yeah. Tunaipongeza klabu yetu, tunawapongeza benchi lote la ufundi kwa burudani inayotupa, kwa sababu bila hivi tulikuwa tushapotea, lakini tunamshukuru Mungu, viongozi wetu usajili wa dirisha dogo walifanya kimkakati tunasema. Tulichukua watu wa ukweli na wamekuja kutufanyia kazi ya ukweli. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, timu yetu iko vizuri na tunaendelea kula burudani. Tumeenda na 2-2, sasa tumeenda na 3-3, sasa tumeanza 4-4 kama kawaida, na haiwezekani ucheze na Simba afu man of the match atoke timu nyingine. Yani hilo ni la kawaida. Tunachukua man of the match hata beki inachukua yani.
Kudadadeki.
Yani ndo mambo.
Kama jana David Kameta Duchu.
Nampongeza sana kijana wangu, anatendea haki, fullback ameichukua na ameondoka na tunzo siku ya jana. Assist zake mbili zimetupa ushindi wa goli 4. Kwa hiyo bana, pongezi kwake, azidishe juhudi. Na nampongeza mwalimu wetu sana kwa sababu ya yule jamaa hatari.
Steve Barker tari
Ana nachompendea, anaamini sana vijana, anawapa nafasi. Yaani tunachosema ni kwamba kila aliyosajiliwa na Simba, kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza, na ninachofurahi kila mchezaji anaocheza anaenda kuonesha uwezo. Kwa hiyo ndio tunapoionyesha kwamba Simba ni timu kubwa ambayo imesajili wachezaji quality, na kila mchezaji anaenda kukupa kitu ambacho yani unakifurahia wewe mwenyewe. Yeah.
Bwana Mudi, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa kwa sasa hivi ni mwendelezo wa kiwango cha Clatous Chota Chama. Bwana yeye sasa hivi kwenye kila mechi lazima afunge. Siku hizi sio kuassist tu, anafunga.
Yule jamaa yule, ujue nitakueleza kitu kimoja.
Ndio.
Chama ameletwa duniani kwa ajili ya Simba. Sijui umeelewa?
Mudi kwa ajili ya Simba tu.
Yani Chama kaletwa duniani kwa ajili ya Simba. Yani Simba na Chama, Chama na Simba. Mimi naamini Chama ukitaka hata ukaenda ukimuuliza mwenyewe huko kote alikopita katika kucheza kwake mpira, ni sehemu gani amekuja kuenjoy katika kazi yake anayoitumikia ya uchezaji wa mpira, atakwambia ni Simba Sports Club. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Chama kazaliwa kwa ajili ya Simba, na ndiyo maana ameenda kote, ameenda huko, wapi Singida, sijui wapi, nyuma mwiko, nyuma mwiko amewamchukua, lakini hakuna kile kitu ambacho amekifanya.
Kaenda mpaka Morocco, Berkane, wapi Singida, kacheza Yanga.
Alipokuja kuanzia Simba, alipoondokea, alipoishia na aliporudi tena kaanzia pale alipoishia na kuendelea. Kwa hiyo yule kazaliwa kwa ajili ya Simba. Tunachosema ni kwamba mimi naamini kuna baadhi ya watu walibezabeza usajili wake, lakini mimi mpaka anaondoka Chama moyo wangu ulikuwa unauma vibaya mno kipindi anaondoka Simba. Lakini ilibidi tu tuheshimu mawazo na ya viongozi wetu, lakini walipoturudishia, siku aliorudishwa Chama, bana, siku nilifurahi sana na niliamini kabisa kwamba Simba imekuja kuamka, kwa sababu tulikosa mtu mtulivu pale kati. Kwa hiyo tunampongeza viongozi na tunampongeza Chama, anazidi kutupa burudani na sisi tuko nyuma yake. Yaani yeye ajue kabisa, yeye afanye kazi ya mpira, sisi tuko nyuma yake.
Ninyi hapo yeye acheze.
Hakuna kitu chochote kitakachomzuia Chama kufanya anachotaka kukifanya.
Sawa, bwana, watu wanazungumza kwamba hiki anachokifanya Chama anatafuta mkataba wa muda mrefu.
Yeah. Chama, hayo ni maneno. Ujue katika mpira kila mtu ana uchambuzi wake na kila mtu anaongea maneno yake. Alivyokuwa karudishwa Chama, naamini kabisa vyombo vingi viliongea kwamba Chama wa nini Simba.
Bwana, kwamba mnamrudishaje mara ya tatu?
Sijui umeelewa. Hawajaongea swala la kwamba anakuja kutafuta mkataba kipindi anarudishwa. Sijui umeelewa. Lakini sasa hivi kutokana na anachokifanya wamebadilisha kauli yao sasa. Sio tena wa nini Simba kwamba amekuja kutafuta mkataba. Sasa hayo ni maneno yao.
Anabadilisha.
Ya, lakini mimi naamini kabisa Chama kaja kwa ajili ya Simba. Na naamini kwamba kile kiwango ni jinsi gani alivyojitunza kipindi. Uje nitakueleza kitu kimoja.
Kipindi Chama yuko kachukuliwa Yanga, kachukuliwa wapi, Chama alirelax, alikuwa sio mtu wa kucheza sana, sijui umeelewa. Pale alikusanya nguvu zake vizuri sana. Na ndio maana Chama sasa hivi sasa zile nguvu ambazo alizokuwa achezi kule anakuja kuzitumia. Kwa hiyo Chama anakuwa kama kazaliwa upya.
Sasa hivi ndio kwanza na
ndio anaanza Chama. Sasa hivi tumpe miaka 5 Chama mbele. Miaka 5 Chama mbele.
Mkataba miaka 5.
Nasemaje? Miaka 5 mbele Chama anaendelea kupiga kazi. Chama namba 17 ndio umri wa miaka yake. Ile jezi namba 17 ndio umri wa miaka yake. Angalia ni da yake Chama.
Chama na miaka 17.
Yaani Chama na Chabwedo sawa sawa, Chabwedo sawa sawa tu wale.
Bado wadogo.
Bado wadogo.
Vitoto vidogo.
Bwana. Yaani unachosema ni bibi, sisi tunakula burudani tu.
Sasa hivi mnatamba.
Sasa hivi unaona wenyewe kwa wenyewe wanapigana huko.
Bwana.
Wanapigana siku hizi huko, mashabiki wenyewe kwa wenyewe wanapigana.
Kisa Chama.
Kisa uje mateso yale. Yale mateso. Simba sasa hivi inatoa mateso.
Sasa.
Unaona pile inalopigwa na Simba sasa hivi. Lile ndio lilosababisha kocha wa Yanga kufukuzwa. Kwa sababu wanataka Yanga icheze kama Simba, haiwezekani.
Hawawezi.
Haiwezekani.
Kwamba ile mbungi inayopigwa sasa hivi pale Msimbazi nimepelekea mtu kafukuzwa.
We acha kabisa ule mpira unaopigwa pale.
Mambo ya Steve Barker.
Bana yule mwalimu yule. Yule mwalimu.
Sasa hivi anawatibu
Yaani yule mwalimu anatupa burudani. Yaani anatupa magoli na anatupa burudani. Unajua swala sio kufunga, swala timu imetafutaje lile goli. Sijui umeelewa? Yaani wewe unaoangalia mpira unaona kabisa pale tayari anao Chama, sijui anao Kagoma, tayari unaona anapelekwa pembeni, Chama kaingia kati, unajua kasa goli. Yaani unajua kasa ile goli. Hii goli. Sasa yale mambo yale Yanga huwezi ukayapata. Yanga magoli ya papatu papatu. Papatu papatu.
Wanaongoza ligi.
Yaani wanaongoza ligi. Si ndio hiyo kimafuruki. Mafuruki hayo. Unaweza ukaongoza lakini kimafuruki. So yani uongozi ile kipasavyo inavyotakiwa. Na wala huwezi kutamba. Wewe niambie sasa hivi shabiki gani wa Yanga anaweza akatamba sasa hivi? Nyuma mwiko sasa hivi anaweza akatamba.
Wanatamba sasa hivi.
Wapi?
Juzi Pacome kafanya shughuli kubwa uwanjani.
Amecheza na nani?
Na JKT. JKT.
Sasa JKT sasa kuna nini? Mimi nataka uniambie mbona nani kule hajatamba? Singida.
Dhidi ya Dodoma.
Kwa nini asitambe?
Watu walimweka mfukoni.
Kwa nini asitambe kule? Ile ndio mechi. Funika bovu ile funika funika ili tuweze tuwatulize mashabiki na tushinde hii. Lazima kutumike njia nyingine mbadala ya kuweza kushinda.
Bwana mpinzani wao anajenga uwanja Jangwani pale.
Hizo story. Hizo story.
Katoka kitu.
Rais wao mwaka wa kwanza anachaguliwa alisema kabla sijamaliza miaka 4 nitakuwa nishasimamisha uwanja. Uliuona?
Ameanza sasa hivi.
Ana miaka mingapi sasa hivi? Ndio anaanza sasa hivi. Leo ameanza au? Mwaka ndio unaishi au? Ameanza lini?
Wametangaza wanaanza kujenga uwanja.
Story tu hizo, siasa za kufunika matokeo ya Singida. Hizo ni story tu ambazo tunaendelea kuzifuatilia tu, lakini nimepita leo pale sijaona hata mashine. Ningeona mashine pale ningejua kweli anaanza.
Watu wakifyeka.
Hata watu wakifyeka mimi naona vile vile tu. Hizo story tu.
Sema lakini siku ile baada ya kutangaza kwamba kesho yake tu ujenzi utaanza.
Yeah. Si ndio maana tungeona badala ya kutangaza tungeona kazi. Mimi nimepita leo. Sawa, sijaona chochote pale. Sasa hiyo leo ni lini? Na bado tusubirie leo.
Unaona akienda kujenga uwanja?
Hakuna. Bado kuna siasa tu pale. Pale bado kuna siasa.
Bwana Mudi, tumalize na hili hapa. Young Africans anaenda kucheza mchezo wake wa nusu finali na Azam pale Mwanza, lakini Simba Sports anaenda kucheza na Coastal Union.
Yes.
Mechi imepelekwa Arusha.
Arusha.
Unaona kabisa dhahiri shahiri Young Africans anatoboa mbele ya Azam.
Asijivunje. Tunachosema Yanga asijivunje.
Yaani mnataka
Yaani tunachomtaka ni nyuma mwiko. Hatutaki ajivunje, asijivunje kwenye hii finali. Sijui umeelewa?
Mudi wewe.
Na Simba hii usiiwekee kombe. Yaani uiwekee kombe. Steve Barker aone kombe lile pale. Mtamuua. Utamuua. Alafu siku hizi ana mtindo wake, anakupangia kwanza viungo wote. Alafu siku hizi anapiga viungo, alafu striker anakuja kumaliza na striker wake atoki bila goli.
Selemani
Mwalimu. Yaani anafunga kwa anakufundisha.
Si mwalimu anafunga huko anafundisha kwamba natoka sabu alafu naenda kuwaonesha nafunga Nafanya.
Anafunga huko. Nimeambiwa hivi nafanya.
Sijui umeelewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunampongeza sana kocha wetu Steve Barker. Kwa kweli ametuletea furaha. Amekuja ameweza kuituliza timu mpaka sasa hivi tunapata burudani ambayo kila mmoja anaifurahia, ni matunda yake, sijui umeelewa.
Enjoy.
Na viongozi, usajili wa dirisha dogo imezidi kutuweka imara. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunajitahidi. Mimi naamini kabisa huu msimu ukiisha, msimu unaoanza tukipata wachezaji watatu wanne tu striker pale za ukweli kabisa.
Za uhakika.
Na naamini Steve Barker tayari kishaandaa mashine ya kuishusha.
Acha bwana. Mudi, mtawaua watu, mtawaua watu Mudi.
Oya, Steve, yule Steve Barker noma.
Eh?
Yule noma. Nakwambia tuendelee kula burudani.
Eh? Watu walisema achukue round neshwa.
Ndo ninachosema hivi, ujue sheha haya wako wengi sana matabiri. Yaani watabiri kama
Watabiri tambi tambi wamejaa sana.
sheha haya wako wengi sana wanaotabiri, lakini matokeo yake wamekuja kukuta tofauti.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa?
Sawa sawa. Sawa.
Lakini mpira huko hivyo. Usipende sana kutabiri sana, mpira huwa unageuka geuka. Kwa hiyo unaweza ukatabiri hivi ikaja kukuletea wrong. Sijui umeelewa? Cha msingi ni kwamba mpe nafasi mtu ili uweze kumtabiria wakati umempa nafasi. Yule kaja kaibadilisha sana Simba kwa kweli. Kabisa mwanangu.
Bwana Mudi, nashukuru sana kwa muda wako bwana. Mwenyezi Mungu akubariki. Ilikuwa ni muda mrefu hatujafanya interview na jana tulikutana uwanjani, lakini kwa furaha uliokuwa nayo ukawahi kuondoka.
Uwanjani tukashindwa, nikawahi kuondoka kweli mwanangu. Ile ni burudani. Yaani ile burudani ule unaotoka nao uwanjani, ukitoka nje unakuwa na vibe ya maana sana.
Mnatamani dakika ziongezeke.
Yaani tulikuwa tunaomba kama ingekuwa inawezekana kila siku Simba icheze.
Acha bwana.
Kwa sababu sisi hatusubiri kwamba hii line up leo ni nani. Steve Barker unaweza ukasema line up leo anakuja mwalimu haji.
Kweli bwana.
Sisi tuangalie kwamba nani acheze. Kwa hiyo tuna uwezo vikosi, yani vikosi vyetu vina uwezo wa kucheza kila siku.
Mara Rushine anacheza unamkuta Masinde.
Tunachosema ni kwamba ikiwezekana wafanye vile wachezaji wetu wote wacheze, kwa sababu wachezaji wote watamu.
Ana acha bwana.
Kabisa mwanangu. Wanatisha wale wanyama wewe.
Akitoka Kibabage Mligo yupo.
Sasa tumeona.
Akitoka Duchu Kapombe yupo.
Bana
Akitoka Rushine Masinde yupo.
na jana nilichomfurahia kocha kunipangia Nabi Kamara. Nabi Kamara fundi wangu yule alikuja, yani alikuja hapo bana acha bwanangu, hii Simba ya moto.
Hatari mwanangu. Itawaua.
Sana kwa sababu katoka Nabi Kamara watu wanasema yule kasajiliwa lini? Hadi watu washamsahau.
Watu washamsahau tena.
Bwana mbona Nabi Kamara noma huyo. Kaingia tu aka cha cha cha, yani ule mpira mwanangu utafikiri watu wamezaliwa nao mwanangu. Hatari.
Jana mkamkata kilimilimi maskini semaji.
We acha aongee nini sasa? Aongee nini? Yeye anasifia wewe sijui watu wa daa sijui wana
Wanaume wa daa anasema.
oh, wamekutana wanaume wa msituni. Hawa sio wa daa, mnyama huyu msituni, mfalme wa msituni.
Mnyama.
Wewe unaingia wewe unaingiaje kwa mfalme hapo unakuja eti na maneno maneno?
Mfalme wa mbuga.
Mfalme anakulaliwa.
Amekalaluliwa jana
Akalaluliwa katulia huyo kimya. Oh, kabakia na maneno mtakuja Arusha sijui msimu ujao lini sasa? Tunaongelea leo.
Chali.
Imeisha hiyo.